Mimi naangalia sana status za wanafunzi wangu, nafuatilia sana wanachokiposti. Sasa kuna mmoja leo amepika viazi, sijui wali, it's not a problem. Nataka tu niongelee vile viazi ambavyo amepika. Viazi mviringo nimeshaongelea sana. Vile viazi sio vizuri kwa afya yako hata kidogo. Ni endocrine disruptor. Nikizungumzia neno endocrine, nazungumzia mpangilio wako wa homoni, mfumo wake wote, sijui zote hizo. Huu mfumo wote unaitwa endocrine system. Na kinachoharibu hii endocrine system, kinachovuruga mfumo wako wa homoni tunaita endocrine disruptor. Hivi viazi ni moja ya endocrine disruptor kubwa. Disruptor ndio vitu vinasosikia kama vitu kama fibroids. Kuna mtoto mmoja alikuja miaka 16 ofisini na mama yake ana fibroids. Nikamuuliza umetoka kula nini mchana? Mama yake akasema mwambie ametoka kunywa soda na chips. Na ndio mtindo wake wa maisha kila siku. Ametoka kupima mkuta na fibroid miaka 16. Na hivi viazi vina athari kubwa sana. Kwanza ni GMO, sio viazi halisi. Ngoja utaje tu madhara kiasi. Vinaathiri ukuaji wa mtoto, vinasababisha unene kwa watoto, vinasababisha ongezeko la estrogen hormone kwa wanaume. Tunasema wanaume wanakuwa na tabia za kike. Zina affect mwili wa mwanaume, zina affect mood, affect hata tabia za mwanaume. Kuna kitu kinaitwa aromatization. Hivi viazi vina kemikali inaitwa atrazine. Hii atrazine inasababisha mchakato wa aromatization. Aromatization ni kitendo kuchukua homoni ya testosterone ya mwanaume kuibadilisha kuwa homoni za kike ya estrogen. Ndio maana unakuta siku hizi wanaume wana matiti kwa sababu ya chips. Unakuta mwanaume siku hizi ana maumbile ya kike, ana tabia za kike kwa sababu ya hivi viazi. Vinasababisha kisukari, vinasababisha thyroid disease, thyroid cancer, mzunguko wa homoni zako kuvurugika, vinasababisha PCOS, vina inflamed pituitary gland, vinaharibu ubongo wako, vinaweza kumbadilisha mwanaume kuwa mwanamke, painful cramps, vinashusha uwezo wa mbegu zako. Mtu ana mbegu lakini hawezi kuzalisha. Kansa ya ovary na kansa ya matiti, vinasababisha metabolic inflammation, kuchochea sana pressure. Sawa, hivi viazi vina sukari, vina high carbohydrate. Vimekuwa vimezalishwa na glyphosate na carcinogenic. Nakwambia hivi viazi kuwa asili yake sio kwenye matumizi ya binadamu ya kawaida. Hivi viazi vimegunduliwa hapa pili ya dunia kwa sababu walikuwa wanahitaji kuwalisha wanajeshi, walikuwa wanahitaji kulisha na wafungwa pia. Na viazi gani ambazo vinaweza kupikwa na vikaiva haraka? Viazi gani vinapozishwa maabara na kuiva haraka na kuwa tayari haraka ni hivi viazi. Viazi vitamu vinachukua muda sana. So walete kama mbadala wa viazi vitamu. Kama walivyoleta margarine kama mbadala wa butter. So hivi viazi acheni navyo guys. Kuna a lot of good carbs unaweza kuzitumia. Kuna viazi vitamu, kuna ndizi, kuna maharage, kuna magimbi, kuna maboga, zote unaweza kutumia lakini sio viazi. So hii ni elimu fupi tu kuhusu hili swala. Tena siku nyingine. Sasa just imagine mtu anakula hivi viazi amekanga na seed oils, sawa, na broiler, and you call it a cheating day. Cheating unashindwa kuchukua kilo 2 za wali ule. Unakula endocrine disruptor.